Yaani unapoingia uwanjani, kitu cha kwanza dakika 10, dakika 15 lazima ujibadilishe timu katika kupata ushindi. Usitegemee labda atakuja kufunga namba 5, sio namba ngapi. Wewe sio kama striker. Kila mpira unaopata wewe kwako uwe dhahabu. Usipoteze. Unaona? Lazima unacheza na goli.
Na hii sasa nawaongezea kila siku nasema nyie, kwa nini anasema kwamba mastriker pamoja kwamba sasa hivi kwenye modern football ina maana mtu yote anaweza kafunga, sio? Fullback anapanda anafunga, zinapigwa kona watu wanafunga, madefender, lakini watu wa kwanza ambao wako karibu na goli wanacheza na uso wa goli ni nyie. That's why kaka Omari anasema kwamba sehemu hii kwa wewe unacheza, akili yako ni namna ya kujiweka, namna ya kujiposition, si ndio? Tunafanya mazoezi sometimes ya shooting. Kuna magoli ya kufunga kwa shooting, kuna magoli ya kupress, kuna magoli ya kuzungusha, kuna magoli ya vichwa. Sasa hivi vyote mnapokuwa kwenye movement hapa ndipo sehemu wewe unapoanza kuapply hivyo vitu ambavyo tunavisema sisi. Walimu wanazungumza, lakini mwisho wa yote utabaki nyie pale kiwanjani, si ndio? Ubunifu aliokuwa anafanya huyu kwa kuiga na kubuni vitu vyake vingine, kwa sababu tayari anacho kipaji. Kipaji kuchanganya sasa na ubunifu na kuiga, ni rahisi sana kutekeleza yale mambo kwenye kiwanja kuliko yule mtu ambaye hana kipaji cha kucheza football. Ndio maana sasa sisi tunakuja kuongea na wacheza mpira ambao mna vipaji vya football, kuwapa maarifa kama washambuliaji, namna gani mnaweza kusimamia nyavu. Amesema kitu kingine kwamba lazima muwe na uchu. Yaani uchu maana yake ni kwamba wewe utataka kufunga. Yaani hicho kitu cha kutaka kufunga kiwe kwako kwenye mentality yako. Kwamba mimi nataka kufunga. Sio ufunga kwa kubahatisha. Inatakiwa ufika mahali wewe unafunga tu muda wote. Yaani ukipata hiyo chance sema alhamdulillah Mwenyezi Mungu nimepata chance. Weka.
Na usipoteze.
Kwa mfano, juzi kati nilikuwa niko kwenye, nilialikwa kufanya uzinduzi, tulikuwa tunazindua Euro na watu wa DStv. Sasa nilikuwa naelezea kwa nini tulikuwa tunafunga, japo kuna kipindi tulikwenda kule Addis Ababa Ethiopia, tulikuwa tunacheza ile klabu bingwa Afrika. Sasa nikashangaa siku ile tukapangwa mimi na Mohamed Hussein, wote wafupi, Mohamed Hussein namba 9, mimi namba 10. Kushoto Unyamira, kulia amecheza Kida Makunda. Lakini huwezi kuamini zile positioning zetu, tunacheza na madefender warefu, lakini tunaweza nikaenda kulia nikapiga cross, Mudi akaweka. Tukaenda ilibidi kachukua watu kushoto, kapiga cross. Sasa akili yangu mimi sikwenda kwenye nia post, mimi nilijivuta huko far post. Sasa watu walimfuata Edibili lakini wakasahau. Mimi akili yangu mimi nilisema hata mimi nikiingia hapa kwa ufupi wangu siwezi kufunga. Mimi nikajitoa. Kujitoa kidogo huku Edi akajua, maana najua mkishakuwa tu mmeshazoea mnajua mpira. Anajua hapa siwezi kuiweka hapa, lazima nipige faa. Kwa hiyo Edi naye akaipiga huku faa. Kwa hiyo inakuja mimi nikaruka kidogo kidogo nikaweka kamba ya pili. Yanga sisi tunaenda finali, tunaenda kucheza robo finali kwa mara ya kwanza mwaka 98 ya klabu bingwa ya Afrika.
Watu wamesahau hiyo. Watu waizungumziaje?
Watu wamesahau. Juzi wanasema oh, Simba ndio wa kwanza.
Wanasema Yanga haijafika.
Sisi Yanga ndio wa kwanza kucheza robo finali klabu bingwa Afrika. Wakati ule ilikuwa kuna kundi. Sisi kundi letu lilikuwa Raja Casablanca, Moroka Swallows, no, Mining Rangers ya South Africa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Ya nani ya Ivory Coast.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kusisitiza alichosema kaka Omari kwamba lazima mtumie maarifa mengi mnapotaka kuweka. Ndio maana hata mnapofanya mazoezi shooting, speed mtu anapeleka juu, speed mtu anapeleka on target, haujakabwa, haujafanya nini, unapelekaje nje? Si ndio? Mnaanza kutengeneza target katika exercise ili mkisha perform vizuri pale kwenye game itakuwa rahisi kwenu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kufanya majaribio, kujifunza vitu kwa vitu, vitu kwa vitu, baadaye hivyo. Si ndio?
Kocha amezungumzia kuhusu kimo. Mimi nimeingia kwenye timu ya taifa namkuta kaka Manara, babake mkubwa na Sunday Manara na nani na Haji Manara, ambaye nikiwa na Manara hapa nafuata Sunday Manara.
Kubwa sana.
Yaani wewe ukitoa na mimi nilikuwa namfika hapa. Lakini tumechaguliwa wawili kwenye national team, sisi ndio namba 9 na mimi mmoja wapo.
Asante. Tupo tunaendelea na hii session ambayo tuko nayo huku.
Yeye akicheza akianza, akitoka naingia mimi, au mimi naanza anakuja kucheza yeye. Ni kakaangu ambaye anacheza mpira, mimi bado niko mdogo, lakini nimemkuta kwenye national team. Unaona? Kwa hili swala la kusema labda kimo labda nini nini hiki kwenye mpira kitu kama hicho hakipo. Ukiwa una uwezo una uwezo tu.
Lazima mtandao. Fanya mambo kwa nini? Yanastahili. Kitu kingine lazima upende. Kuna kitu kimoja watu hapo wanatoka mkoani wako wapi? Eh? Rashidi. Wanatoka Dar es Salaam. Nyie mna changamoto sana, watu wengi wajifanya sana wajuaji. Wafanya nini? Wajuaji. Lakini kuna kitu kimoja ni watu wa Dar es Salaam mjifunze kwa watu wanaotoka wapi? Mkoani. Mkoani watu wanafanya nini? Ziada. Tena sasa hamna mpira kwa lazima kujitolea.
Na siku hizi mpira umerahisishwa. Watu wengi sana simu za nini? Hizi hapa simu. Wakati mwingine kuna kitu chochote kama kipa, hata kama hujui Kiingereza, fuate mtu nini? Anajua Kiingereza, mwambie, anakuandikia, anaonyesha jinsi gani nini? Yaani jinsi gani ambacho kinataka nini? Kufanya. Kitu kikubwa lazima muwe na upendo. Unapokuwa na upendo kwa kila mtu, mfano mimi urafiki yangu, umeshaona mimi urafiki yangu, huyu sio rafiki yangu. Huyu akiwa na kitu chochote ambacho kinaweza kumsaidia mimi, hawezi kufanya nini?
Kukwambia.
Hawezi kuniambia. Kwa sababu nini? Sio rafiki. Kwa kila mtu nini? Kwa sababu katika maisha huwezi kujua nani atafanya nini, atakusaidia. Unapokuwa na kila karibu na mtu, unajiongeza nini? Wigo. Sasa kitu kikubwa ni nini?
Pendo.
Upendo. Ukishinda kama timu, unashinda kama timu, sio nini? Sio mtu mmoja. Umeshaelewa?
Yeah.
Kila
Chuchwe ball.
Nataka kujazia kwa kuwauliza kwanza wale mliokuwa nao. Niliwaambia kitu cha kwanza ni nini? Upendo. Kitu cha kwanza ni kupenda hiki kitu ambacho unafanyaje? Unakifanya. Na mwalimu hapa Edi hapa amekirudia, si ndio?
Ndio.
Maanake kama huwezi kupenda hapa hamna kazi. Si ndio?
Ndio.
Huwezi kucheza kwa kulazimishwa. Sawa?
Ndio.
Huyu atakulazimisha, atakwambia kimbia sijui nini. Kwa utakimbia utaenda kule utaona mwalimu wanioni huku naenda polepole. Mwisho wa siku unataka kucheza kiwanjani, sehemu ya kukimbia huwezi kwa sababu kwenye mazoezi unafanyaje?
Ategee.
Unategea, unatembea. Sawa sawa. Kingine ni nidhamu ya kushirikiana na wenzako na kufanya yale ambayo walimu na uongozi wanawataka. Sawa sawa.
Ndio.
Nidhamu haiishii hapa tu kiwanjani. Sawa? Hiyo nidhamu ni lazima iwe miongoni mwenu, wawa makocha wenu pamoja na uongozi. Na siku hizi inaenda mbali zaidi pamoja na mashabiki. Kuna fair play, si ndio?
Ndio.
Fair play iko popote. Vinginevyo utakuwa umechagua kufeli badala ya kuchagua kufanikiwa. Sawa sawa.
Moja la mwisho, kuna kitu tasahau ili tuanze warm up, kwa sababu kuna program wanataka kufanya kicheze kidogo ili.
Okay, na watu pia hamwezi kama mambo mengi ya mpira hapa mapatiji yanazidi. Nidhamu ziko za aina ngapi? Unajua? Nidhamu ziko za aina mbili, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ni ushindi. Kwa lazima mjue kitu kimoja. Okay.
Nashukuru na nyie hawa ni kama mambo mawili kwamba kwanza tulipokuwa nimeongea kwamba tulikuwa wengi, sio? Sasa umekuja kwa wachache sana, sio? Kila mtu amekuja ili afanye nini? Atoke hapo alipo kwenda wapi? Kwa lazima uwe na nidhamu, sio kumwamkia tu mwalimu. Nidhamu wapi? Uwanjani, na kutekeleza, zingatia. Ukisahau muulize, waulize walimu, sio? Jitume. Upende huo ndio maana umekuleta hapa, si ndio? Usipopenda huo hapa huwezi kufanikiwa, sio? Sio passion kwamba nataka nitoke hapa niende sehemu fulani nikatoboa.